Aya ngapi tumesoma? Ayu aya maana tupo katika aya gani? Aya 5. Yaqulu Allahu ta'ala fiha waja'alahu ghuthaan ahwa, Allah akajalia baada ya kuwa imewaletea manufaa binadamu mimea hiyo iwe ni ghuthaan. Ghuthaa ni kitu ambacho hakina manufaa na watu, ni povu ambalo halina manufaa na watu. Akajalia mimea ile iwe ni ghuthaa isiyoleta natija kwa watu, tena ahwa ambayo imepigwa na weusi au imepigwa na umanjano. Sawa? Alafu baada ya hapo Allah akasema sanukriuka fala tansa, naam,
Sio mpaka.
tutakusomesha Muhammadi na wala hautasahau, illa ma sha Allah, isipokuwa kile alichokitaka Allah ukisahau. Innahu, kwani hakika yeye Allah ya'lamu ljahra wama yakhfa, anajua yale yaliyodhihiri na yale yaliyojificha. Tayeb, hapa Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na wala hautasahau. Sawa, hii ni khabar muthbat, khabarun muthbatun, ni masimulizi ya kuthibitisha kwamba Muhammad atakuwa na elimu na wala hatasahau kile alichokisoma. Lakini baada ya hapo ikaja istithna, kuvua, kwamba sio moja kwa moja kila kile tutakachokisomesha kitakuwa kimekaa kichwani kwako kwa kudumu. Sio hivyo, ila isipokuwa masha Allah, kile tu alichokitaka Allah hicho hakitakaa katika kichwa chako kwa kudumu. Tuelewana vizuri hapa? Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kutujulisha masala ya naskhu au nasikh wal mansukh, ndio muktadha wa aya hii. Istithnai hapo ipo katika mlango wake. Ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu hata vidhibiti, hata visahau, lakini kusahau huku si kusahau huku kwa mimi na wewe, faida ya kielimu ambayo inahitajika ikawa imekutoka kichwani kwako huikumbuki tena. Kusahau huku ni tofauti, kwa sababu ingekuwa kusahau huku kwa mtindo huu tulionao ungekuwa kunapingana pamoja na muktadha wa utume, unapingana kwa muktadha wa nini? Wa utume. Kwa vipi? Kwa sababu muktadha wa utume unatakiwa kile kilichoambiwa na utume kibakie, kithibiti kama kilivyo, kisibadilishwe wala kisiumbishwe. Ni wahai, alaysa kadhalika? Sasa itokee mtume wa Allah asahau wahai, inakuwa vipi? Naam, anaweza akasahau katika utendaji wake, sawa, lakini hawezi akasahau katika lile aliyopewa kama ujumbe afikishe, hawezi akasahau. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo usahauji hapa aliyokusudia Allah kwa mtume ni kusahau kwa kusahaulishwa, kwa sababu ya kile alichosahaulishwa kwa wakati uliopo hakina kazi tena. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, ma nansakh min aya, hatufuti aya yoyote, au nunsiha, au tukakusahaulisha aya yoyote ile, nati bikhairin minha au mithliha, tutaileta iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo, au tutaileta inayofanana na hiyo yenye maslaha zaidi na waja kwa wakati uliopo kuliko ile tuliyoifuta. Elewana vizuri? Naam, hivi ndivyo ilikuwa usahaulishwaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sura nyingine unaweza kusema hivi, usahaulishwaji huu ni sehemu ya wahi, kwa sababu alikuwa anasahaulishwa hiki ili apewe kingine kilichokuwa bora zaidi au mfano wa kile. Mpaka hapo tumeelewana vizuri. Anasema Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi rahimahullah fi tafsirihi, illa ma shaa Allah mimma iqtadat hikmatuhu, katika yale yaliyopelekewa na hikma ya Allah kuyasahau kwake, an yunsikahu, Allah kukusahaulisha wewe, limaslahatin, anakusahaulisha kwa maslahi fulani, wa hikmatin balighatin, na hikma yenye ukomo katika ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu innahu, hakika yake yeye Allah, ya'lamu ljahra wama yakhfa, anajua yaliyodhihiri na yale yaliyofichwa. Wa min dhalik, kwa kule kujua kwake ya dhahir na yale ya sirri, annahu ya'lamu ma yasluhu ibadahu au ma yuslihu ibadahu, yeye Allah kwa sababu ya kujua siri na dhahir, yeye anajua yale yanayowafaa waja wake na yale yatakaowatengeneza waja wake, na ndio maana anaweka sheria na baada ya muda anaifuta, kwa sababu anajua waja wangu hatua waliofikia. Sheria hii sasa ilikuwa kwa lengo la kuwalea wafikie hapa walipofika. Muda wako wamefika hapa sasa, hapa inabidi sio kulelewa tena, kupewa maamrisho yenye nguvu tu. Ndivyo ilivyokuwa. Sawa. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na pombe na kamari. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Ikaenda kwa sababu hali za watu zilikuwa zina muktadha ule. Ikaja mara ya pili, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Imepanda kidogo. Ikaja mara ya tatu baada ya kuonekana tayari nyoyo zipo tayari, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawa walbaghdha fi lkhamri walmaisir wayasuddakum an dhikri llahi wa ani salati fahal antum muntahun. Jawabu likawa vipi? Intahaina, kwa sababu tayari. Niambie aya hii ingeshuka kule, wayasalunaka anil khamri wal maisir aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu. Hivi nyinyi mnawaambia watu maneno mazito mazito, mna lengo kwamba watu wamkadhibisha Allah na mtume wake. Msifanye hivyo. Wadhihi ya ikhwan. Tayeb, ilikuwa muktadha upo hivi. Ndipo akasema Al-Allama Saadi, ai falidhalika yashra'u ma arada, kwa ajili hiyo ya kuwajua waja wake na asili yao na dhahiri yao, akawa ameweka sheria kila anachokitaka, wa yahkumu bima yurid, na akahukumu kwa lile analolitaka. Elewana vizuri. Baada ya hapo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanuyassiruka lilyusra, na tutakupa bishara, tunakupa bishara njema ya kukufanyia wepesi yale yote ya kheri. Lilyusra bimaana alamalu salih, matendo mema tutakuwepesishia uyafanye, usiwe na uzito wowote. Elewana vizuri, kama kauli ya Allah tabaraka wa taala, na yashra sadrahu lilislam, atafungua moyo wake kuelekea nini? Uislamu. Yaani ukitajwa Uislamu, moyo wa mja huyu hautakuwa na uzito katika lolote lile lililotajwa Uislamu. Sawa? Naam. Anasema Al-Allama Saadi, wa hadhihi aidan bisharatun ukhra, na hii vile vile ni bishara nyingine, anna Allaha azza wa jalla, naam,
Kabira. Shara.
bisharatun kabira.
Kabira.
Kwenu ipo hivyo,
Sawa.
bisharatun ukhra anna Allaha yuyassiru rasulahu.
Sawa sawa.
Kwako ipo hivyo, Kitabu cha mwalimu ndio kimepatia. Sawa bwana. Anna Allaha, hakika ya Allah mtukufu, yuyassiru rasulahu, atamwepesishia mtume wake, lilyusra, kwa yale yaliyokuwa mazuri, fi jamii umurihi, katika mambo yake yote, wayajalu shar'ahu wa dinahu yasiran, Allah atajalia sheria ya dini na dini yenyewe kwa ujumla iwe ni nyepesi katika utekelezaji wake. Ina maana mafundisho ya dini yatakuwa ni mepesi, yana uwezekano wa kutekeleza. Akitokea mtu akatwambia bwana Uislamu mgumu bwana, inaonekana yeye ana ugumu kwenye moyo wake. Sawa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia walan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalaba, hataifanyia uzito dini hii mtu yoyote ila itatokea kumshinda tu. Yule atakayefanya wepesi na ataikuta ni nyepesi katika ukomo wepesi. Ama yule ambaye atajalia kwamba dini ni nzito na ina tabu, basi itakuwa ni nzito kweli. Mashi eh? Anasema al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa nuyassiruka lilyusra wa hadha aidan wa'dun min Allah azza wa jalla. Hii pia ni ahadi ya kutoka kwa Allah mtukufu lirasulihi alayhi salatu wassalam, an yuyassirahu lilyusra, ni kwamba Allah atamfanyia wepesi. Akasema walyusra, na hapa neno yusra lililotumika an takuna umuruhu muyassara, mambo yake yote ya taa na ibada yatakuwa ni mepesi, wala siyama fi taati llahi azza wa jalla, hasa hasa yale mambo ambayo ni ya kumtii Allah mtukufu. Walamma akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu ma min ahadin min an-nas illa waqad kutiba maq'adahu min al-janna wa maq'adahu min an-nar. Alipotoa bishara hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu yoyote isipokuwa pameandikwa makazi yake ya peponi au motoni. Masahaba wakajibu, falima al-amal, kama ni hivyo kwa nini tutende? Afala nattakilu wa nadau al-amala, haiwi kwetu sisi bishara hii tutegemee tu hiyo bishara na tuache kutenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, tendeni, kila mmoja atawepesishiwa lile aliloumbiwa. Sawa? Naam. Kwa yule ambaye ameumbiwa mambo ya kheri, Allah atamwepesishiwa mambo ya kheri kama ilivyosema hii aya. Tuelewana vizuri. Lakini kuna changamoto moja nzuri. Wewe unatafuta kazi, una ajira. Katika kutafuta kwako kazi ukakuta kuna ajira mshahara milioni 2 na nyumba ya kuishi pamoja na gari ya kutembelea, na vigezo wewe unaonekana unavyo vizuri zaidi. Na kuna ajira ya pili ina mshahara 200,000, utakwenda kwa daladala na kurudi kwa daladala, halafu kuna muda wa ziada wa utendaji overtime, na haina mshahara. Sawa? Unaenda wapi katika kazi hizi?
Ile ya kwanza ni
Ile ya kwanza. Kwa nini?
sababu yenye tija,
Kwa nini usikimbilie bwana kwenye kadari uende ya pili?
sababu ina uzito kuliko ile.
Ya pili ina uzito. Angalia kwenye jambo ambalo umejua lina manufaa, hausemi kwamba huku nako kuna kadari, kwa sababu unaona manufaa yake. Sasa manufaa ya dini na manufaa ya dawa na manufaa ya Uislamu wako ni muqaddamu ala jamii almanafi, yatangulizwe zaidi kuliko manufaa mengine yoyote. Sawa? Jalia kwamba hiyo swala unayoiona ni nzito ndio njia ya kwenda peponi. Wewe unaenda peponi na motoni? Peponi, si ndio? Nenda huko kwenye kazi nzuri. Tuelewana vizuri. Tayeb. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhakkir, kumbusha. Fi'l amri kitendo cha kuamrisha. Kwa ikawa ni wajibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutekeleza amana hii ya kufikisha, na ikawa wale ambao wana hali kama aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wasalam, wao pia wana wajibu wa kufikisha.
Tumeelewana vizuri? Wao pia wana wajibu wa kufikisha kwa amri hii ya Allah Subhanahu. Allah akamwambia baada ya kumpa amri ya kufikisha, lakini akaifanyia amri hii udhibiti, akamwambia in nafaat dhikra, in nafaat adhikra, ikiwa ukumbusho huo utaleta manufaa, hapo ndipo ambapo natakiwa fanyeje? Ukumbushe. Unaomba hapa tutulie kidogo, hapa tutulie kidogo, kwa sababu kufanya haraka hapa pata kutoa vinginevyo.
Tayeb.
Tayeb, kwanza amri inapokuja alafu ikaja na sura ya kuvua baadhi ya sura zake za amri, yaani ikaja na karina, amri hiyo inatoka kwenye sura yake ya wajibu. Kwa mujibu wa kanuni hii, ufikishaji ni wajibu pale patakapodhaniwa ufikishaji ule unaleta manufaa. Ikidhaniwa ufikishaji ule hautaleta manufaa, basi itakuwa haifai kufanya dhikri. Na pana maneno mazuri kwa maana hii ameyataja Alimamu Ibn Kathir katika tafsiri yake, sawa, tutakuja kuyanukuu. Lakini Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, yeye ana mtazamo tofauti. Yeye anawajibisha kufikisha kwa hali yoyote. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana kabisa unapofikisha sasa ule ujumbe utakuwa haujafanya kazi kwa wale watu, kwa hali na mazingira walionayo, lakini wakitoka pale wataenda kufikiria tuliambiwa. Na hata Allah atakapowaonja kwa yale makosa waliyofanya, ule ukumbusho wako utakuwa ni dhikra kwa wao, tumeonjwa kwa sababu tuliambiwa tusifanye hivi. Sawa. Qalu lima ta'idhuna qauman, kwa nini mnawapa waadhi watu ambao Allahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida, Allah atawaangamiza au atawaadhibu adhabu kali kwa yale maasi wanayofanya. Wakajibu wale walinganiaji, maadhiratan ila rabbina, tumefanya dawa hii kwa watu hao hali ya kuwa tuna yakini hawaongoki wala wataki wao. Tumefanya hivi ili kujitoa udhuru sisi wajuzi kwa Allah Mola wetu kwamba kweli tumefikisha. Walaallahum yahdharun, na huenda hata haya maneno tunaambiwa sasa hivi, tunaowaambia sasa hivi hawataki, lakini itafika wakati watakumbuka, watapata tahadhari. Sasa kwa hiyo akasema kumbusha hivyo hivyo. Tumeelewana vizuri? Haya, kauli gani ambayo tunairajihisha
Hiyo.
ya mwisho? Wewe ndio unaipenda hiyo. Sikiliza basi maneno ya wanazuoni, ili hata ukienda kumsimulia mtu uwe na sehemu ambayo umeegemeza. Abdurrahman ibn Nasir Saadi rahimahullah anasema fadhakkir bishar'i llahi wa ayatihi, kumbusha lakini dhibiti ukumbusho wako. Ukumbusho wako uwe unakumbusha sheria ya Allah, pia unakumbusha aya za Allah. Usilete visa vya Jibrili kuvaa magunia, havina nafasi kwenye uwanja huu. Tuelewana vizuri? Akasema Al-Allama Saadi, in nafaati dhikra, ikiwa kama ukumbusho utafaa, ai madamati dhikra makbula, muda wa kuwa utahisi ule ukumbusho unaofanya utakubaliwa na hawa watu. Na hali hii inajenga matumaini ya kuendelea kukumbusha hata kama hawajakubali, lakini ile hali ya kuonekana unakusikiliza unachokisema, mlinganiaji huwa anaendelea kulingania. Wazi? Tayeb. Akasema baada ya hapo, walmauidhatu masmua, utakapoona mawaidha yako yanasikizwa na watu, sawaun hasala min adhikri min adhikra, sawaun hasala min adhikra jamiu almaqsud, sawasawa ikipatikana kwa ule ukumbusho unaofanya makusudio yote sheria yamepatikana. Sawa, endelea kukumbusha. Au baadahu, au yakapatikana baadhi ya makusudio ya sheria, endelea tu kukumbusha. Mashi eh? Wa mafhumu alaya, na mafuhumu ya aya, annahu in lam tanfa'u dhikra, kwamba itakapotokea ukumbusho waadhi Hautaleta manufaa kwa watu wale, bi an kana tadhkir, baada ya kuonekana ule ukumbusho, yazidu fi shari, utazidisha na kuupanua wigo wa shari, au yankusu min alkhairi, au ukumbusho utapunguza sura za kheri, lam takun ma'muran biha, wakati huo ukumbusho utakuwa haufai. Sheria haikuamrisha wewe ufanye ukumbusho kwenye mazingira hayo, bal hiya manhiyun anha, bali wakati huo ukumbusho utakuwa umekatazwa kisheria. Fadhikra yanqasimu nnasu fiha qismaini, ukumbushaji, wale wanaokumbushwa wanagawanyika makundi mangapi? Mawili. Akayataja makundi haya Allah katika aya hizi ambazo zinafuata hapa. Al-Allamatu Abdurrahman ibn Nasir Saadi rahimahullah ametupa maneno ya kutuweka na kututoa. Sehemu ya kwanza maneno yake yana ishara ya wazi kwamba dhikri ifanyike sawa sawa, makusudio yapatikane yote au yakosekane yote, lakini akaashiria kwamba huyu almudhakiru awe na fiqhi ya dhikra yake. Kwa nini? Kwa sababu awe na uwezo wa kusoma mazingira, awe na uwezo wa kusoma mazingira na pale anapokwenda kufanya dawa. Sawa, akiona wale wanaofanya dawa hawampingi, wanakubali, lakini istijaba yao ya dawa ipo chini mno, wanajibu kidogo kidogo sana. Halafu kuna upande wa pili, kuna maeneo mengine, kuna watu wengine ambao istijaba yao ni ya kasi mno. Dai hapa inabidi afanye dawa, atoke kwa watu ambao hata kama ameanza nao, lakini istijaba yao ni ya tabu, aende kule ambako istijaba yao ipo kubwa. Kwa nini? Kwa sababu dini wakati huo itakuwa inapata wateja kwa wale watu wenye istijaba kubwa ya dawa. Kabichi isitoke kwa sababu mshahara hapa ni mdogo, kule mshahara mkubwa. Kigezo hapa ni dini yenyewe, sio posho. Sawa, eh? Kigezo sio posho. Anasema Imamu Ibn Kathiri Abul Fida katika tafsiri yake Tafsiru al-Quran al-Azim, fadhakkir in nafa'ati dhikra, ay dhakkir haithu tanfa'u tadhkira, kumbusha pale utakapohisi ukumbusho utaleta manufaa. Wa minha huna, na kwa maelezo haya nilipenda haya maelezo kama mngekuwa mnayanukuu vile, yana msingi. Anasema Ibn Kathiri, wa minha huna, na kuanzia hapa, yu'khadhu al-adabu, inachukuliwa adabu, fi nashri al-ilmi, katika kuieneza elimu, katika kuifikisha elimu. Fala yadhauhu, basi mwenye elimu asiende kuiweka elimu yake inda ghairi ahlihi, kwa wale wasiokuwa watu wa elimu. Watakubughudhi, watakuudhi, watakuharibia heshima yako, na mwisho watakuharibia elimu yako pia. Sawa, haya ni majitu ya dunia. Wanachokitaka kama wao walivyopiga hatua ya dunia, basi yule shekhe wao pia inabidi awe na hatua kubwa ya dunia kama walivyokuwa wao. Kwa juhudi yao kubwa wao sio kusikiliza dawa, juhudi yao kubwa wao kuangalia shehe, utaishi wapi, utatembelea gari gani. Hivi kishakuwa na vitu kama hivyo, dawa unafanya tena? Ukiwa na gari inabidi uwe na sehemu za kwenda kutembea, sio? Na dawa inabidi ukae chini ufanye dawa, sio? Basi wamekupiga pini, utoki. Umeelewa vizuri? Akasema Ibn Kathiri rahimahullah, kama qala amirul mu'minin, kama alivyosema kiongozi wa waumini Ali ibn Abi Talib, ma anta bimuhdithin au bimuhaddithin, sahini bimuhaddithin, ma anta bimuhaddithin qauman, haipasi kwako kuwasimulia watu hadithan, masimulizi, la tablughuhu uquluhum, akili zao hazifanani na masimulizi yale unayosimulia. Masimulizi yako yapo juu, akili zao zipo chini. Akasema illa kana fitnatan li ba'dihim, isipokuwa yale masimulizi yako yatazalisha fitna kwa baadhi ya watu. Panachungwa kitu gani hapo? Muraatu ahwali as-sami'in, kuchunga hali za wasikilizaji. Limekosekana kiasi kubwa hivi kwenye dawa sasa hivi imekosekana kiasi kikubwa sana. Yawezekana bwana, neno ni hilo hilo moja, neno hilo hilo toka. Ukimwambia mtu toka, unamkaribia, sawa. Laiti kama ungetoka kidogo hapo, unambembeleza, sawa. Upokeaji utafanana kwenye hili neno moja. Kwa hiyo sio mfumo wa dawa tu, bali hata namna ya kaifiyatul ilqa, namna ya ufikishaji. Yawezekana kabisa unafanya dawa hapo unazalisha kwenye nyoyo za wasikilizaji ususuavu, baada ya kuzalisha ujasiri kwenye imani na uoga katika mipaka ya Allah. Dawa nyingi zinazalisha ususuavu wa moyo, sawa. Allah tukinge na hali hii. Akasema
Narejea ile kauli ya Amir Mu'minin, sababu hapa tumeandika.
ya Amirul Mu'minin, anasema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ma anta bimuhaddithin qauman hadithan, ma anta bimuhaddith qauman hadithan la tablughuhu uquluhum, la tablughuhu uquluhum illa kana fitnatan liba'dihim, illa kana fitnatan liba'dihim. Sawa. Akasema al-Imam Abu al-Fida Ismailu ibn Umara ibn Kathiri rahimahullah, waqala, pia yamenukuliwa maneno haya kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, hadithi nnasa, hadithi nnasa, wasimulie watu, bima yaarifun, kwa yale watakayoyatambua, sio kwa yale wanayojua, kwa yale watakayoyatambua. Kwa nini? Akasema radiyallahu anhu, atuhibbuna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, hivi nyinyi mnataka kuwasimulia mambo, mnataka kuwasimulia watu mambo ambayo hawatayaelewa, ili iwe ni sababu ya kukadhibishwa Allah na mtume wake kwa yale masimulizi yenu mnawasimulia. Akasema likaulihi taala. Anamalizia hapo, tumalizia hapo, tumeelewana maneno haya. Tayeb, hebu twende umeruhusu tufanye ya Rabbi. Ibn Uthaymeen ana maneno hapana, hapana. Hebu tufanye kitu kimoja, nikumbukeni tu kwamba kuna maelezo ya kina ya Ibn Uthaymeen na mfahamu kwamba yeye anafanya difaa kwamba dawa ifanyike kwa hali yoyote, kwa sababu ana matarajio hata kama hakukubali leo watakuja kukubali wakati mwingine, na hata kama hakukubali kwa maana kusema tumekubali, lakini watakapokwenda sehemu wakakutana na lile ambalo umewapa waadhi kwalo, pale hawataenda kufanya vile walivyokuwa nakosea, watafanya vile ulivyowaambia, kwa sababu kuna wakati mtu hataki kufanya itirafu ya makosa alionayo kwa sababu tu hataki kukuridhisha wewe, sio eti haitaki haki. Haki anaikubali, lakini hataki kuonekana amekubali mbele yako, anaifinya haki. Huyu tunataraji akitoka hapo, asipoonekana na wewe, atafanyia kazi ile haki. Sasa hapa wewe msimamo wako useme, hili jamaa jitu la ria, ile ria itakuwa baina yake na Mola wake. Unatakiwa wewe ule ujumbe umeufikisha, umefika kweli, kausikia, khalas, hilo ndio jukumu lako. Kwa hiyo mulakhasul qaul, maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen yamedhibiti katika maana hiyo. Kwa pamoja hapo. Tayeb. Kuna darasa kule?
Naam.
Lipo? Ha? Na? Alikai sana baada ya adhana.
Darasa mara nyingi linakawia akiwa anafundisha shekhe mwenyewe.
Wakiwa wasiokuwa mashehe wenyewe inakuwaje?
Lazima uangalie time
Na sisi tufundisheni basi, tufanyie tuwe mashehe wenyewe
si leo
Sasa
mpaka twende Madina.
mpaka dunia leo.
Naam.
na swali nauliza katika ile sehemu kwamba pale kwamba Mtume salama atasomeshwa na hatasahau isipokuwa anataka Allah. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna ambayo Allah amemsahaulisha Mtume sallam, lakini pia katika kule katika ile habari ya Musa, ile mtumishi wa Musa alisema kwamba maansanihu illa shaitana na adhkura.
Taban.
Sasa tukawa tunataka kuweza kujua kwamba mtu akisahau amesahaulishwa na Allah ama amesahaulishwa na shaitani ama ni tabia ya kusahau ya mwanadamu.
Hatta idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi. Allah anasema hivi kuhusiana na mitume, hatta idha tamanna, anapofikia mtume anatumia utashi wake, alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, hapo shetani anatumia fursa hiyo kutia matamanio yake. Sawa. Fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan, Allah anayafuta yale aliyotia shetani kwenye moyo wa mtume. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, kisha Allah anazithibitisha aya zake. Unaona? Hawa ni mitume wa Allah. Sawa? Na hapa tukasoma ile aya ya mwanzo, ma nansakh min aya au nunsiha, hatuifuti aya au tukaisahaulisha. Ina maana anayefanya kazi hiyo ni nani? Allah mwenyewe, kwa mitume wake kwenye jambo lake la sheria, yeye ndo anafanya. Na kule unakotaja wewe wama ansanihu ila shaitanu an adhkura, haikuwa wahi kwa Musa, ilikuwa ni chakula chao kilichotoka nacho huko, na aliyofanya hivyo ni Yoshua, sio Musa mwenyewe. Yeye ndo kasaulisha shetani kile chakula. Atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, hebu tupe chakula, kwa hakika tumepatwa na machungu katika safari yetu hii. Qala, akasema yule kijana Yoshua, araaita lau
Araaita idha waina ila
idh awaina ila sakhra, unaonaje kwamba tukarudi nyuma kwenye lile jiwe pale tulipopumzika. Fa inni nasitu lhut, pale mimi ndio nimesahau samaki wetu, kile chakula hiki chakula nachokitaji nimesahau pale. Wama sanihu illa shaitanu an adhkura, hakuna kitu nisahaulisha isipokuwa shetani. Sasa mimi na wewe kwenye mambo yetu ya kawaida, na kuna wakati mwingine kwenye elimu zetu tunasahau, kwa sababu shetani ana kazi na ana nafasi kwenye nyoyo zetu. Ama wale waliokuwa na kinga ya Allah wakawa hawasahau, lakini wanawazuoni wakubwa kama kina Sheikh Islam Ibn Taymiyyah walipokuwa na sahau masaili ya ilmiya wanafanya istighfar. Hii ni ishara kwamba madhambi yetu pia yana mchango wa kusahau sahau, na ni mengi yaliyoje. Sawa, kwa kusahau kutakuwa kwingi sana.
Ni kule Imamu Shafi aliposhtakiwa kwa Wakili.
Shakautu ila Waki'i sua hifdhi farshadani ila tarki almaasi. Lakini kuna wakati mwingine kapasiti ya kuhifadhi kwenye kichwa chako ni ndogo, haina uwezo mkubwa. Ina maana kinapoingia kitu kingine inabidi kuformat kingine kilichotangulia. Sawa? Unapoingiza ushabiki wa Yanga na Simba, ina maana aya za Allah zinafanya kapasiti yako ya kuhifadhi ni ndogo, haina uwezo mkubwa.
Sasa Yanga na Simba Shafi si maasi.
Naam, ni maasi, ni maasi, ni maasi, na ndio maana yanakuwa na kita haraka, maneno ya Allah yanaondoka, kwa sababu vile haiwezi kukusanyika maneno ya Allah pamoja na maasi. Mashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha
Sawa.
Bonyezeki.
Karibu.
Nashangaa yeye wake.
Kuna kitabu
Namba na hiyo simu nyingine.
haya, kuna kitabu.
illa in nafa'ati dhikra, ikiwa kama ukumbusho utakuwa unaleta manufaa. Anasema al-Allamatu as-Sa'di rahimahullah, wa mafhumu al-aya, na mafuhumu ya aya hii, Annahu in lam tanfa'u dhikra, kwamba hali ilivyo ikiwa kama dhikra haikuleta manufaa, bi an kana tadhkir, kiasi ya kuwa ule ukumbusho yazidu fi shari, unazidisha shari, au yankusu min alkhairi, au unapunguza sehemu fulani ya kheri, lam takun ma'muran biha, ukumbusho wakati kama huo utakuwa sio jambo lililoamrishwa kisheria, bal hiya manhiyun anha, ukumbusho katika mazingira kama hayo utakuwa umekatazwa. Na hii hapa inajenga mtazamo wa fiqhu dai. Inajenga mtazamo gani? Wa fiqhu dai. Ana ufahamu gani dai katika dawa yake? Na hili ni katika ajallu ma yambaghi an yakuna inda dai, katika mambo muhimu yanayotakiwa kuwepo kwa dai. Unaona? Unajua kunyamaza kuna wakati ndio dawa. Wanawazuoni wa elimu ya dawa wana mlango ndani ya vitabu vyao wameuita hivi, al-uzla wal-mukhalata. Ukisoma vitabu vya usulu dawa utakutana na anwani hiyo, al-uzla wal-mukhalata inda dai, kujitenga akakaa zake peke yake, yufakiru wa yatafakkaru fi malakuti llah, amejitenga peke yake dai, anafikiria katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala vilivyopo katika miliki ya Allah jalla wa ala. Na hii ni sehemu ya dawa, na ndio maana ikawekwa mlango katika vitabu vinavyowafundisha madai duniani. Na kuna wakati inakuwa ni mukhalata, anajichanganya, na sehemu kubwa ya dai ni mukhalata, sehemu kubwa ya dai. Lakini je, dai anatakiwa kila wakati ana mukhalata? La, kuna wakati dai anatakiwa na uzla, ajitenge peke yake kufanya tathmini ya dawa aliyoifanya, kuangalia wapi amekosea, wapi kapatia, aingize mfumo gani wa dawa. Tumeelewana vizuri? Hii ni fiqh ya dawa. Kwa hiyo hii inaongozwa na kauli hii ya Allah tabaraka wa taala, in nafaati dhikra, ikitokea ukumbusho umeleta manufaa. Mafuhumu yake ni kwamba itakapoonekana ukumbusho utaleta madhara, usifanye ukumbusho. Na miongoni mwa sura zake, miongoni mwa namna zake, unakwenda kulingania sehemu, ule ulinganivu wako unazalisha balaa kubwa zaidi kuliko zile hali walizokuwa nazo watu kabla yako. Wakati wa ukumbusho unatakiwa ujizuie. Ila haya maneno yasiachwe kwa itilaki yake kama alivyo. Haya maneno inabidi yadhibitiwe, sababu watu wa batil wamechukulia kigezo hiki cha kielimu wakawa wanawafanyia uadui madai wa haki na kuambia kwamba hamna hata fiqhi ya dawa, kila wakati kuwazungumzishia watu maneno ya faraka tu. Maneno ya faraka ni yapi? Umewakuta watu wanafunga mayai ya mbuni misikitini, kaambia jamani, nini shirki, toeni. Unaambiwa umeleta maneno ya nini? Faraka. Kama hii ni faraka, basi mfarikishaji wa kwanza ni Mtume. Kwani jamani, nyinyi wote hamjui kwa yakini kwamba Mtume amewafarikisha watu? Naam, Mtume amewafarikisha watu Maka. Dawa yake ilifarikisha watu ambao walijikusanya kwenye batil. Tafriqu baina nnasi almujtami'una baina nnasi almujtami'ina ala albatil wajib, kuwafarikisha kwa haki watu waliojikusanya kwenye batil ni jambo la wajib, watenganishe na ile batili yao walionayo ili waende kwenye haki. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo kuambiwa unafarikisha kwa sura hii ni jambo la kisheria, sio tatizo, wala dai asijisikie unyonge kwa kuambiwa anafarikisha kwa njia kama hii, lakini isiwe dai kila anapokwenda kufanya dawa ni tafrika tu. Sijui labda atatoa kigezo kwamba mujitama wenyewe umeharibika, na ndio maana kila akiingia na vuruge. Kwa nini unafanya hivyo? Jamii yenyewe imeoza hii. Kwa kila utakachokisema kitaleta balaa tu. Kuwa na rahma, kuwa na raghba ya kuwavuta watu kwenye kheri ulionayo. Sawa, tumia upole, tumia nani. Anasema Sheikh Al-Allamatu As-Saadi rahimahullah, fadhikra, basi ukumbusho, yanqasimu nnasu fiha qismaini, watu wanagawanyika katika dhikri, katika ukumbusho makundi makuu mawili, muntafiuna wa ghairu muntafiin. Kundi la kwanza ni wale wenye kunufaika na ukumbusho, na kundi la pili ni wale wasionufaika na ukumbusho. Akasema fa amma almuntafiun, ama wale wenye kunufaika na ukumbusho, faqad dhakarahum, amewataja Allah watu hao biqaulihi, Kwa kauli yake, aya inayofuata baada hiyo, kwa kauli yake pale aliposema sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Al-Allama Saadi, yakhsha Allaha, hatakaye mwogopa Allah, fa inna khashyata Allahi ta'ala, kwa sababu hakika ya kumwogopa Allah mtukufu, wal ilma bimujazatihi, na mtu kujua malipo aliyoandaa Allah ala al-a'mali, kutokana na matendo yanayofanywa na waja, tujibu lilabdi kifafa, uko kumwogopa Allah pamoja na kujua atakachokilipa Allah kunawajibisha kumdhibiti mwanadamu asiyafanye amma yukrihuhu Allahu, yale ambayo ameyaharamisha Allah, wasa'i fil khairati, na kunampelekea kufanya sa'i, kufanya juhudi kuyaelekea mambo ya khairati. Tuelewane? Hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyopo ndani ya moyo wa mja pamoja na kujua na kuyakinisha kwamba haya tunayoyafanya tutakuja kulipwa, in khairan fa khaira wa in sharran fa sharra, tutakuja kulipwa. Hizi nukta mbili zinamfanya mja ajiandalie maisha yake ya baadaye kwa kujiamrisha na mema na kujikataza na maovu. Upande wa watu kama hawa ukumbusho unawafaa, na hili ni kundi la kwanza ambalo Allah amelitaja kwao, wao wananufaika na ukumbusho. Tunachotakiwa sisi binadamu tujipambe na tabia hizi za kuwa makumbusho yanapotolewa sisi tunanufaika, na wala tusiwe katika kundi la watu ambao unapotolewa ukumbusho unatafuta hoja ya kutia udhaifu ule ukumbusho. Hii sio hali ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Al-Allama Saadi, wa amma ghairu lmuntafiin, ama wale wasionufaika na ukumbusho, ukitaka kuwajua, anasema fadhikruhum au fadhakarahum, akawataja wao Allah biqaulihi, kwa kauli yake, wayatajannabuha al-ashqa, atajiepusha na hiyo dhikra mtu muovu, alladhi, mtu ambaye yasla an-nara al-kubra, atauingia moto uliokuwa mkubwa. Hiya naru almuqada, ni moto uliowashwa, allati, moto ambao tattali'u ala al-afida, tattali'u ala al-afida, ambao utapanda mpaka katika vifua. Al-Allamatu Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah hakwenda mbali sana na maelezo hayo aliyotaja al-Imam Asadi, lakini yeye akawa ameashiria katika tamko hili la wayatajannabuha al-ashqa, akasema al-ashqa ismu tafdhili min ash-shaqa, ni jina la kufadhilisha ule ususuavu, kwamba huyu ni msusuavu zaidi. Na hili neno shaqa ni dhiddu saada, ni kinyume cha neno saada. Kwa hiyo ima tuna said au shaqi, na haya yote yamekuja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema fa wallahi wa yu'maru bikatbi arba'a kalimati, bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi, fa sa'idun am wa shaqiyun am sa'id, wa shaqiyun am sa'id. Limadha quddima ash-shaqa ala as-su'ada? Limadha quddima ash-shaqa ala as-su'ada? ليش؟ لأن أكثر الناس أشقياء، لأن أكثر الناس أشقياء.
هي صفة في الإنسان أنه ظلوم جهول.
أصل الإنسان إنه ظلوما جهولا. طيب، فالله تبارك وتعالى يقول في سورة هود: وأما الذين سعدوا ففي الجنة. Ama wale ambao Allah amewajalia kuwa katika kundi la suada, marejeo ya mwisho ni wapi? Peponi. Ama wale ambao ni ashqiya, Allah akawataja pia pembezoni mwa hiyo akasema wa amma alladhina shaqau, ama wale ambao wamekuwa ni ashqiya, fa fi nari, wao watakuwa motoni milele na milele. Kwa akawagawanya makundi mangapi? Yani hapa maana yake ni kwamba almuntafiuna lidhikri humu suada, ghairu lmuntafiina min adhikri humu lashqiya. Tumeelewana vizuri?
Tungekuwa tunatumia vipimo hivi, basi dunia ingekuwa katika amani na ingekuwa katika neema kubwa ya Allah tabaraka wa taala. Lakini inakasatil mawazin, vipimo vimepinduka. Al-ashqiyau ndo wanapandishwa juu na wanapewa heshima na wananyanyuliwa, ama suadau wanaonekana wanachelewesha mambo ya watu. Tuelewana vizuri? Akaongeza kidogo katika maneno ya Allah tabaraka wa taala aliposema alladhi yasla an-nara al-kubra. Ili neno al-kubra, al-Allama Al-Uthaymeen anasema hiya naru jahannam lianna nar dunya sughra binisbati laha. Hapa palipotajwa ni moto wa jahannam kwa sababu moto wa duniani ni mdogo. Huu ni kubra uliotajwa hapa, wa duniani ni naru sughra, ni moto mdogo. Tuelewana vizuri kwa kuzingatia moto wa akhira. Faqad sahha ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira ambayo imetajwa na al-Imamu al-Bukhari na Muslim, tajwa na Imamu Malik pamoja na Imamu Ahmad katika musnadi wake na wengineo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, narukum allati tuqiduna, umoto ambao mnautumia kuwasha majumbani kwenu, juz'un min 70 juz'an min nari jahannam, ni kipengele, ni asilimia moja katika asilimia 70 za moto wa jahannam. Huu tunaotumia huu. Na hapa taswira haraka haraka tukisema tunaotumia, akili inaelekea kutumia wapi? Jikoni. Kwa unavyotumia katika kuchomea magari, kuyaisha chuma, nao si moto? Na si unaotumia pia? Moto wote tunaotumia huo una asilimia hiyo. Aliposema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, in kanat lakafia, hakika huu tunaotumia huu, mbona ulikuwa unatosha kuadhibu? Hivi nani ana uwezo moto tunaotumia? Usiuchukue wa gesi, usiuchukue kwenda kuyushia vyuma viwandani. Huu wa jikoni, huu wa jikoni uchukuliwa, alafu ambiwa adhabu yako tunakuchoma na moto huu. Hautoshi? Unatosha, unatosha kabisa. Hata wale majambazi sugu, miongoni mwa adhabu wanazoadhibiwa, unachukuliwa kama ni mshumaa, kama ni nini, unawasha moto, alafu anauashia kwenye zaidi zaidun qama. Tuelewana? Tuelewana vizuri. Hii ni adhabu tosha kabisa, inatosha kabisa. Sasa Allah ilikuwa inatosha moto huu atuadhibu nao unatosha. Tuelewana? Lakini Mtume akasema innaha fuddilat alaiha, huu wenu huu mnaotumia na ule wa akhira umefadhilishwa zaidi wa akhira bitisati wa sittina juz'a, una zaidi ya asilimia 69. Yani jumla ya moto ukubwa wake na kasi yake ni asilimia ngapi? 70. Sawa, asilimia 99, 69 umeachwa huko kwa wale wenye kiburi kesho siku ya Kiyama, ukatolewa asilimia 1 tu kuwasaidia watu kutumia hapa duniani.
أفرأيتم ما تورون ما تورون.
Na afara'aytum ma turun a antum anshatum shajarataha am nahnu almunshi'un law nasha'u ja'alnahu ujaja. Sawa,
لا، الدجاجة في الماء.
ja'alnahu hutama, hutama, hutama katika zara.
لا ما جاء هكذا. ولو نشاء.
La, afara'aytum an-nara allati turun a antum anshatum shajarataha au nahnu almunshi'un law nasha'u.
لا، النار نعم جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Afara'aytum an-nara allati turun, nielezeni kuhusiana na moto ambao mnautumia majumbani kwenu. A antum anshatum shajarataha, nyinyi ndio ambao mmetengeneza kuni zake, kwa sababu ndiye chanzo ambacho kinatumika kwenye moto tunaotumia majikoni. Sawa? Am nahnu almunshi'un, au mimi ndio ambao nimeotesha hiyo mimea miti yake ambayo mmetengeneza mkaa mnatumia. Sawa? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mataan lilmuqwin. Sawa? Naam. Aya hizi na
Sema tukumbushe Mwenyewe mwenyewe Sheikh Uthaymeen anasema yeye anaona tofauti kati ya hizi nafaa dhikri.
nafati dhikri. Hatukumaliza darasa lililopita. Twende basi kidogo, twende kidogo. Darasa ya tafsiri nabii twende taratibu taratibu sana. Na Tegemea sana katika nukuu za ahlul ilmi, kwa sababu wao wamefadhilishwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akasema Al-Allama Ibn Uthaymeen baada ya kutaja athari hizo, walmuradu binari dunya kulliha, makusudiwa hapa moto wowote unaojua wewe dunia, ashaddu ma yakunu min nari dunya, hata kama utakuwa ni mkali zaidi katika moto wa dunia, fa inna nara al-akhira fuddilat alaiha bi 66 juz'a, moto wa akhira umefadhilishwa kwa moto wa dunia kwa asilimia 69. Allah tabaraka wa taala baada ya kusema maneno haya anasema Al-Allama As-Saadi rahimahullah kwa katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha atakapoingizwa huyu shaqiyu katika moto wa Jahannam akiwa humo ndani, la yamutu, hatakufa wala yahya, wala hatakuwa hai. Dhahiru la yatanakudhu, dhahiri ya maneno yake kuna mgongano. Lanana naarif yaqinan imma hayatan wa imma mautan, si tunajua kwamba hali ya mwanadamu ima itakuwa ni uhai, ima itakuwa nini. Sasa hapa Allah anatuambia la yamutu fiha wala yahya, hatakufa wala hatakuwa hai. Ibn Uthaymeen ana maneno mazuri, Ibn Uthaymeen ameleta maneno mazuri, lakini kabla ya kumnukuu yeye, Al-Allama Saadi anasema hivi: ai yuadhabu adhaban alima, ataadhibiwa adhabu yenye kuumiza, min ghairi rahatin wala istiraha, hatapata raha wala hatapata starehe. Hata innahum yatamannawna almaut, mpaka tafikia hali hawa watu wa motoni, Allah tukinge tusiwe katika wao, itafikia hali watatamani umauti, fala yahsulu lahum, huo mauti hautapatikana kwa wao, kama qala taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, la yuqda alaihim fayamutu, hautamalizwa huo moto wa jahannam kwa wao, ili iwe ni sababu ya kuishiwa adhabu, wafe wastarehe. Kifo kwao itakuwa ni starehe. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatafanyiwa takhfifi wao kutokana na adhabu za huo moto wa jahannam. Kwa hiyo itakuwa ni adhabu juu ya adhabu. Mashe Ibn Uthaymeen anasema hivi katika maneno haya, katika kauli ya Allah aliposema la yamutu fiha wala yahya, almaana la yamutu fayastarihu, hawataingiwa na umauti, hawatavikwa na umauti, ili iwe kufa kwao kule ni starehe kutokana na adhabu kali wanaoipata. Wala yahya hayatan saida, hata kule kuwa kwao hai, uhai wao hauna furaha yoyote. Kwa maana la yamutu fiha wala yahya, yani huu mauti uliotajwa hapa hautakuwa mauti ili wastarehe kutokana na ile adhabu kali walionao, lakini hata uhai walionao ni afadhali ya umauti. Ndio maana la yamutu fiha wala yahya. Tukisema la yamutu, kwa maana ule umauti tunaojua kufa kiwiliwili hautawapata wao. Na aliposema wala yahya, maana yake hayatan saidatan tayyiba la talhaquhum, maisha mazuri yenye raha hawatayapata wao. Kwa hiyo hayata ambayo itakuwa kwa wao na hayata ni kali wa adhabu, ni maisha yenye adhabu na maumivu. Wazi eh? Allah tukinge na hali hiyo, na hakuna mtu yoyote kaina man kana, hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa adhabu hii, hakuna. Tuelewana? Hakuna mtu yoyote katika waja wa Allah mwenye uwezo na adhabu hii, hakuna. Allah tabaraka wa taala anasema watalia watu motoni na kumwambia khazini nar huwa Malik, wanadau ya Maliku yaqdi alaina rabbuk, wataita ewe Maliki, mlinzi wa motoni, hebu mwambie Mola wako atumalize, tumechoka na hii adhabu. Qala innakum makithun, Malik atajibu nyinyi humu mtakaa hivyo hivyo. Laqad jinakum bilhaqi walakin aktharakum lilhaqi karihun, tuliwajieni na haki sisi malaika, Tulitumwa na Mola wetu tuwaleteni haki, lakini nyinyi mlikuwa mnaichukia haki. Sawa. Sasa hakuna kutoka huko, pigeni kelele, hakuna kutoka. Tayeb. Akasema Al-Allama Ibn Uthaymeen, li'annahu kad yushkilu ala ba'di nnasi kaifa yakunu al-insanu la hayyun wala maitun. Anasema aya hii inaweza katia mushkil kwa mwanadamu, kwa sababu anaweza katatizika. Vipi mnasema mtu sio hayupo hai wala hajafa? Wal insanu imma hayyun wa imma mayit, mwanadamu ima awe hai na ima awe maiti. Fayuqalu, patajibiwa kwa hoja hiyo, patajibiwa la yamutu fiha maitatan yastarihu biha, hata kufa humo mauti ambao watastarehe kwa mauti huo, wala yahya hayatan yas'udu biha, wala atakuwa hai uhai ambao utakuwa na saada kwake yeye. Fahuwa fi adhabi wa jahim, hatakuwa ni adhabu pamoja na moto. Wa shiddatin yatamanna almauta, hatapata kazi na uzito ambao utampelekea tamani kufa. Walakin la yahsul lahu, lakini ule mauti hautapatikana kwake. Hadha huwa maana qawlihi thumma la yamutu fiha wala yahya. Baada ya kauli hiyo Allah tabaraka wa taala akasema qad aflaha man tazakka, qad aflaha man tazakka. Kabla ya hapo aya hizi ambazo tumesoma, fadhakkir in nafa'ati dhikra, sio sayadhakkaru au sayudhakkaru, sayadhakkaru au sayudhakkaru, sayadhakkaru. Pakaegemezwa dhikra, atakaye kumbuka ni yeye mwenyewe, kwa sababu Allah amemwekea wazi haki na batili, halali na haramu, wema na ubaya. Kwa hiyo kwa vigezo hivi, akiambiwa tu jambo jema, ile shughuli ya kibinadamu ya kawaida inamwashiria huu ni wema, inabidi ufanye kazi, na kama atakataa, atakataa mwenyewe kwa hiari yake. Pakawa pamewekwa faili ya kuashiria yeye mwenyewe. Hata kukataa wema, Allah akasema wayatajannabuha, ikatumika faili ya kuashiria mwenyewe ndo anakataa huo wema, sawa. Lakini hapa Allah anasema kad aflaha man tazakka, amefaulu yule tazakka. Anasema Al-Allamatu As-Saadi rahimahullahu ta'ala, ay qad faza wa rabiha man tahhara nafsahu, atakuwa amepata faida na amefuzu yule ambaye ametaharisha nafsi yake, wanaqaha minashirki, akaitakasa kutokana na ushirikina, wa dhulmi, ameitakasa kutokana na dhulma, wa masawiil akhlaqi, akaitakasa nafsi yake kutokana, akautakasa moyo wake kutokana na tabia mbaya. Tuelewana? Tayib, anasema Ibn Uthaymeen, hili neno falah, qad aflaha maakhudhu min alfalah, walfalah kalimatun jamia wa huwa alfawzu bilmatlub wanajatu min almarhub. Kufaulu huku manake ni kushinda katika kitu ambacho unakihitaji na kuokoka na kile ambacho unakiogopa. Hiyo ndio maana neno falah. Allah tabaraka wa taala katika aya hii pia amemnasibishia mwanadamu yeye mwenyewe kwa utashi wake anaweza akafaulu. Kwa nini asiwe aseme Allah tabaraka wa taala kad aflaha man tuzuki, amefaulu yule aliyotakaswa na Allah subhanahu wa taala. Kwa sababu jamani, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yeye mwenyewe akitaka kushukuru atashukuru, akitaka kufuru atakufuru. Allah ameweka kila kitu wazi, inna halala tayyibun wa inna alharama tayyib. Tuelewana vizuri ikhwani. Man tazakka maakhudhu min at-tazkiya wa huwa at-tathhir. Neno hili limetolewa katika tazkia ambayo ina maana tathhir, wa minhu sumiyat zakatu zakata. Neno zaka limeitwa kwa maana hiyo kwa sababu nalo linatakasa mali ya mja kutokana na haki za watu zilizomo ndani ya mali ile. Liannaha tutahiru linsana min alakhlaqi radhila, akhlaq albukhli, kwa sababu mali inapotolewa zaka inamtaharisha mwanadamu kutokana na tabia mbaya kama vile tabia ya ubakhili, kama alivyosema Allah, khudh min amwalihim sadaqa Tutahiruhum biha wa tuzakkihim. Tumeelewana vizuri eh? Mpaka pale aliposema Ibn Uthaymeen, fasarat tazkiyatu laha thalathu mutaalliqat. Neno tazkia iliyotajwa kwenye aya hii lina mambo matatu ambayo linaambatana nayo. Sawa? Akasema al-awwal, muambatano wa mwanzo neno tazkia fi haqqillah, kujitakasa mja katika haki ya Allah, au ni mtakasifu katika kutekeleza haki za Allah, hasio na longolongo wakati anatekeleza haki za Allah. Kwa hiyo tunaposema kad aflaha, amefaulu, ni yupi? Ni yule muzaki nafsahu fi haqillah. Kwanza ni yule ambaye ameitakasa nafsi yake katika haki ya nani? Ya Allah. Kisha akasema Ibn Uthaymeen, athani, sehemu ya pili ya tazkia, fi haqi rasul, mtu awe na utakasifu katika haki ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumjaalia ni abdun muttabaun, ni mja mwenye kufuatwa, ni mja mwenye kufuatwa. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, hatukumpeleka mtume ila atiiwe kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tazkia ya pili. Kwa kad aflaha man tazakka, amefaulu yule aliyojitakasa. Amejitakasa na nini? Jambo la pili, amejitakasa nafsi yake katika kutekeleza haki za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wathalith, ama haki ya tatu ambayo inabidi au mutaalliqu ya tatu ambayo imeambatana na tazkia, fi haqi ammati nnasi, mtu ajitakase katika haki za watu wengine waliobaki. Sawa, kinyume na Allah, kinyume na mtume, wale binadamu waliobaki hawatekelezee haki zao. Fi haqi llahi taala yatazakka min ashirki fayabudu llaha taala mukhlisan lahu ddin, katika haki ya Allah tabaraka wa taala ajitakase na ushirikina, amwabudu Allah kwa kumtakasia yeye dini yake. Kweli kiama kimekaribia.
مفردات في الآخر درس مفردات تفسير المفردات.
Naam, akhir darsa alana wala akhir sura.
أيوه. لا، يعني ما درسنا اليوم. أيوه.
Turidu mufradati alkalimat almawjuda
لا، يعني تفسير الكلمة بالكلمة.
kalima bilkalima.
نعم.
Tumeanzia ya ngapi?
فذكر.
Fadhakkir, katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, fadhakkir, kumbusha Muhammad, in nafaati dhikra, ikiwa kama ukumbusho utaleta manufaa. Sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka yule ambaye anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii kwa tafsiri za wanazuoni ambazo tumezisoma ni sehemu ya kwanza watu wanaopewa dhikri. Sawa. Akasema Allah pia wayatajannabuha al-ashqa, atajiepusha na ukumbusho huo yule mtu msusuavu wa moyo. Hawa ni watu wa pili ambao watakabiliwa na dhikri. Sawa. Alladhi, msusuavu wa moyo ni yule mtu ambaye malipo yake akhera, yasla nara al-kubra, ataingia katika moto mkubwa. Sawa, moto wa Jahannam ambao unawashwa mpaka katika vifua. Alladhi yasla nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha hata kufa katika moto huo wala hatakuwa hai. Qad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu yule ambaye amejitakasa moyo wake kutokana na ushirikina, dini yake kutokana na bid'a, mwenendo wake kutokana na muamala mbaya. Tuelewana? Inatosha. Subhanallah.
Wakati masahaba radhiallahu anhu walipozungumza kwamba moto wa duniani alikuwa duniani yake yalikuwa
Anasema Allah aliyetukuka katika suratu Al-A'la, bidhabti katika kauli yake Allah mtukufu, qad aflaha man tazakka, qad aflaha man tazakka. Alafu nakuja aya gani hiyo? Musab, qad aflaha man tazakka, alafu kisha sawa, Yaqulu Allahu ta'ala qad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu yule aliyejitakasa. Kwa hakika amefaulu yule aliyejitakasa. Anasema Al-Allamatu Abdurrahman ibn Nasir Saadi katika kauli hiyo ya Allah jalla waala, ai qad faza, kwa hakika atakuwa amefaulu, warabiha, na amepata faida, man tahara nafsahu, yule aliyotaharisha nafsi yake, wanaqaha, na akaitakasa, minashirki, kutokana na ushirikina, wadhulmi, na dhulma, wa masawi il akhlaqi, na akaitakasa nafsi yake na tabia mbaya. Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yeye ameleta maneno sio sawasawa kuyanyamazia. Anasema hivi: fasarat tazkiyatu, ikawa kujitakasa, laha thalathu mutaalliqatu, kujitakasa kulikotajwa na Allah kwenye aya hii kuna mafungamano na mambo makuu matatu. Sehemu ya kwanza, fi haqi llahi, wenye kufaulu ni wale waliojitakasa katika haki ya Allah. Sehemu ya pili akasema fi haqi rasul, wale waliotajwa kuwa wamefaulu kwenye aya hii ni wale waliojitakasa katika haki ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sehemu ya tatu ya waliotajwa kwenye kufaulu ndani ya aya hii, fi haqi ammati nnasi, ni wale waliojitakasa katika haki za watu wengineo waliobaki. Akasema fi haqi llahi taala, ama kujitakasa katika haki ya Allah mtukufu, yatazakka minashirki, mja ajitakase kutokana na ushirikina. Fayabudu llaha taala, akawa anamwabudu Allah mtukufu, mukhlisan lahu ddin, kwa kumtakasia Allah dini yake. Akasema fi haqi rasul, ama kujitakasa katika haki ya mtume, yatazaka min alibtidai, hajitakase kutokana na kuzusha katika mwenendo wa dini. Fayabudu llaha, au anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala muqtada shariati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mwelekeo wa sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fil aqida, afanye hivyo katika itikadi, walqauli, afanye hivyo katika maneno, walamali, na afanye hivyo katika matendo yake ya kawaida. Au kwa lugha fupi sema, amjalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kigezo chake, ndiyo ruwaza yake katika mambo yake yote ya dini. Huyu ndio atakuwa amejitakasa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazi? Ama kujitakasa katika haki za watu, fi muamalati nnas, yatazakka min alghil, ajitakase kutokana na kuweka kifundo katika moyo wake kwa binadamu mwenzake. Walhiqdi, na kuweka hikdi, yani ni sehemu ya chuki fulani katika moyo wako dhidi ya binadamu wenzako. Waladawa, mtu kuficha uadui. Walbaghdha, na kuficha chuki, bughdha. Wa kullu ma yajlibu aladawa, na kila kile ambacho kinasababisha kuleta uadui. Walbaghdha, na kinasababisha kuleta bughdha baina almuslimin, yatajannabuhu, mbele ya Waislamu inatakiwa ajiepushe nayo. Hapo atakuwa tazaka na anakuwa anaingia kwenye aya.
Kwa jambo gumu hilo. Hilo la mwisho hilo.
Kabichi ameshindwa kabla hajaanza. Kabichi ameshindwa kabla ya kuanza.
Sio kama nimeshinda, lakini ni gumu kupambana kweli kweli.
Sikiliza, hukumu ya Allah tabaraka wa taala ipo kwenye nyoyo zetu. Hatua ya kwanza, safisha moyo wako. Hata kama tasarufati zinaonekana mbele za watu, kuna sura fulani ya sutafahamu, lakini moyo wako uwe mweupe.
Sawa? Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lazimisha vitendo viwafikiane na moyo baada ya kuonekana hivi. Mimi nakupa changamoto moja. Katokea mtu amekosea na ni kosa lipo dhahir, na alipopewa nasaha kaonyesha anafanya inadi. Hapa kad aflaha man tazakka inafanya kazi kwa vipi? Kuwa naye pamoja mtu huyo au kumuonyesha bughdha? Alladhi tazakka ni yupi kati yao wawili?
Kuonyesha bughudha.
Naam,
Yule fanya inadi ni kumuonyesha bughudha.
sikusikii bwana.
Mtu ambaye kafanya inadi ni kumuonyesha bughudha.
Kwa hiyo tazaki hapa ni kumuonyesha bughdha mtu aliyofanya inadi na sheria. Sasa hapa watu wengi hawaelewi, na watu wengi wanatiana kwenye makosa yasiyokuwa makosa. Tena wanadiriki kusema hivi, eti muangalie anajiita shekhe. Uislamu gani ule? Huo ndio Uislamu. Yaani muamala huo kwenye mazingira hayo, huo ndio Uislamu, na unapotaka wewe sio Uislamu. Sasa huu ni uzindushi, kwa sababu kuna wakati mtu mwingine anakata tamaa kwenye vitu ambavyo hivyo alivyo ndio sahihi. Umeeleweka vizuri kabisa, lakini ina dhurufu maalum eh? Sio mwenendo wako kudumu hivi. Akataja maneno mengi Ibn Uthaymeen katika kufafanua haya, mpaka pale aliposema wayafalu kulla ma fihi almawadda walmahabba, ajitahidi kuwa anafanya kila kile ambacho kitapelekea mapenzi na kujaliana. Wa min dhalik, na miongoni mwa mambo hayo kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ifshau salam ala man ta'rif wa man la ta'rif, kueneza salamu kwa yule ambaye unamjua na yule ambaye humjui. Chukulia picha, anaonekana mtu anakuja na wewe unakuja, mategemeo yako kwamba bwana ataanza kunisalimia na akichelewa yeye mimi nitamsalimia, sawa. Lakini mpaka mnakutana anaonyesha sura kama amechukia kukuona, mpaka ikakusitisha yeye kuanza kumsalimia. Mkapitana hivi. Baada ya kupitana, kitu gani kinajengeka kwenye nyoyo zenu? Mapenzi, huruma, kujali au chuki? Hiyo ndio tiba ya Mtume. Hafshu salam ala man taarif wa man lam la taarif, enezeni salamu. Hii ni sababu, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, sikujulisheni mimi katika jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, salimianeni. Hii ni tiba ambayo kila mwenye akili timamu anaikubali. Na mwanzo wa uadui baina ya mtu na mtu, kwanza shonde la salamu. Je, melichungulia hilo kwa makini? Meliona hiyo? Sehemu ya kwanza kumuonyesha huyu jamaa mimi simjali, kwanza unaanza kwenye salamu. Sawa? Kanipita tu bwana yule jamaa, kanipita tu. Lakini jalia kwamba tayari ashatengenezwa maneno kwa mitaani, ulivyomkuta ukamsalimia, ukamchangamkia. Hapo ukasema ah, bwana nafurahi sana kukutana na wewe. Napenda kukutana na wewe. Yale maneno yaliyoenezwa kule kuleta uadui baina yenu anabakia tena. Yameondoka.
Na baadhi ya dai moja katika masala ya salamu anasema haifai yani kumsalimia mtu ambaye yuko katika maasi au kuita salamu mtu ambaye yuko katika maasi. Ni mfano kama umemkuta mtu hata kama anavuta sigara katika Uislamu, sababu haifai kupiga salamu. Ni jambo labda ustadhi anataka uliangalie.
Katika vitu ambavyo inabidi kuwa makini sana ni matumizi ya kanuni kama hizi. Kanuni hizi zina lazima mtu kuangalia tatbiki ya mazingira ambayo we mwenyewe upo mazingira. Hebu jalia umekutana na mtu ambaye huja anavuta sigara, kakusalimia, umemchunia, na wewe ndio dai, tutumie lugha ya kiadabu eh? Umemkalia kimya, na wewe ndio dai wa maeneo hayo. Halafu baadaye unataka kwenda kumwambia kitu, unaanza vipi? Ulipokutana naye kusalimia hujaitikia, baadaye umemkuta sehemu anafanya uovu mwingine, unaona na mazingira munasib, lazima umwambie, alafu afwan bwana, mbona kuona unakula ikiti moto? Kabla ya kujibu akamwambia salamu alaykum shehe, pale nikusalimia, usalimie, hujaitikia. Sasa salamu alaykum sasa hivi utaitikia?
Ameuliza, hakusema. Umeelewa vizuri Abu Yusuf? Kwa hiyo inawezekana hukumu ikawa hivyo, lakini je, mazingira gani ya kufanya hayo? Wanazuoni wamedhibiti, wamesema hivi, inapokuwa nguvu ya Uislamu hukumu hizo zinafanya kazi, lakini ikiwa ni saula wal quwwa lighairi almuslimin, hizi hukumu inabidi mziangalie sana. Tuelewana? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja siku moja mtu alipotokea akamwangalia, akamuona yule mtu. Alipomuona kabla hajaingia ndani, akamwambia Ummul Mu'minin na Aisha maneno makali sana juu yule mtu. Sawa? Halafu alipopiga hodi Mtume akamfungulia, akamwambia marhaban, ahlan wa sahlan. Ummul Mu'minin akasuka kile kitu. Ona leo Mtume anafanya muamala usi muamala wa Mtume. Inakuwaje? Wakazungumza waliozungumza, yule bwana akaondoka. Alipoondoka Ummul Mu'minin akamuuliza Mtume, inakuwaje Mtume? Mbona umezungumza maneno makali dhidi yake? Alipoingia umemfanyia bashasha. Inakuwaje muamala huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna sharra nnasi man yakhafuhu nnasu ittiqaa sharrihi, hakika watu wa shari zaidi ni wale watu ambao watu wanaoogopa wao kwa lengo la kuogopea shari zao. Huyo mtu mimi nimemuogopea shari yake, ndio maana nimemchekea, lakini yale niliyosema nikiwa na wewe ndio msimamo wangu kwake. Hii katika lugha ya kisheria inaitwa mudara. Inaitwa kitu gani? Mudara. Unafanya mudaratu na mtu. Mudaratu ni kwamba huna uwezo wa kumdhihirishia ile iliyo moyoni kwa kuogopea shari yake, na hili lililopo moyoni mwako ndio haki, basi wacheka naye tu mdomoni ili kukinga shari hiyo. Na hili kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inabidi paangaliwe mazingira, sawa. Yale maneno yanasema kwamba sijui dani nani au afaa kumtaja jina, afaa kumtaja jina Abu Sama.
Sawa.
Na mimi nataka kutoa mfano huyo huyo, ndio maana nimekuuliza jina. Yeye kaenda kawashambulia watu kule Unguja kule, maneno mengi, halafu kesho anakwenda anataka kuwaomba ili afanye dawa. Tunaambia wewe endelea tu bwana na nani yako, sisi hatutaki usulubu kama huu. Anaanza vipi tena? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima watu wachunge mazingira.
Sababu kuna mtu mmoja baada ya kwenda mbele akasema sasa, kwa sababu simefahamu kama yule, kwa sababu macho kama yako meno. Sema msikiti kama kuna wale ambao kama wananyoa ndevu wanauliza maswali au wanaojibu, mtu mmoja akaniuliza. Sasa nikashindwa kutoa jibu.
Hili pia linaangaliwa hali na mazingira. Yawezekana wewe ndio imamu wa msikiti, sio? Na huyu ni muumini wako na umefanya dawa muda mrefu, umemlingania. Kinachotaayan wakati umechunga kitakachozaliwa baada ya kufanya hivi, huyu simtangulize kama unavyotanguliza watu wengine, kwa sababu kumtanguliza mtu huyu kutakutia dosari hiyo ya ushehe wako. Shehe, huyu mtu anaonekana ni fasiki, jitu ovu, kwa nini anakuwa jirani sana na shekhe? Itakuwa ni dosari kwenye. Umeelewa vizuri vizuri Abu Yusuf? Wallahu ta'ala a'lam. Baada ya hapo akasema Allah tabaraka wa taala, wa dhakara isma rabbihi fasalla qad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu yule aliyojitakasa. Alafu katika kule kujitakasa kwake, wa dhakara isma rabbihi, akalitaja jina la Mola wake, fasalla, alafu akasali. Hapa kwa mujibu wa tafsiri hatutakiwi tupite haraka haraka, kwa sababu kuswali pia sikuna kutaja jina la Allah. Kwa nini papwekeshwe kutajwa jina la Allah peke yake, halafu pakatajwa kuswali peke yake? Pana ishara mughayara wa vitu hivyo. Anasema Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir Saadi katika aya hii, ai ittasafa bidhikrillahi, maana yake akawa ametangaa, amesifika katika hali ya kuwa anamtaja Allah. Wansabagha bihi qalbuhu, na moyo wake ukawa umeenea hiyo hali ya kumtaja Allah subhana. Fa aujaba lahu dhalika, ikawa limemwajibishia yeye hilo la kutangana hali hiyo, alamalu bima yurdhi llah, kuwa anatenda yale ambayo yanamridhisha Allah.
Hususan sala, hasa hasa ibada ya swala, ule muamala wake wa kuwa Allah yupo moyoni mwake muda wote, hili linamzalishia matendo mema yale ambayo yanamridhisha Allah. Na miongoni mwa matendo mema baada ya tauhid katika yale yanayomridhisha Allah ni ibada ya swala. Tuelewana vizuri? Kwa maana aya kwa tafsiri ni hivi, huyu mtu kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, ai ameupamba moyo wake katika jambo la dhikiri. Baada ya moyo kuwa umeenea mambo ya dhikiri, kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, hili likamwepesishia wepesi wa kusimama katika ibada za swala. Hiyo ni maana miongoni mwa maana za aya kwa mujibu wa maelezo haya. Naeleweka vizuri sasa? Kwa hiyo kwa maana hii hakutakuwa na mvutano kwamba kwa nini patajwe dhikri na patajwe swala, wakati swala Allah anasema wala dhikrullahi akbar. Tuelewana? Hii ni dhikri ya Allah iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa pamoja, jawabu lake ni kwamba yule mtu ambaye anaswali hali ya kuwa dhikri ya Allah imeenea katika moyo wake, swala itakuwa ni nyepesi sana kwake, bali ataweza kuisimamia katika mipaka yake vizuri kabisa. Wazi? Eleweka vizuri. Akasema pia as-salata allati hiya mizanul iman, ikawa ni wepesi kwake yeye kusimamia ibada ya swala ambayo ndiyo mizani ya iman. Hadha maana al-aya, hii ndiyo maana ya hii. Sawa, tuache tusimame hapo, tutakuja kurudi tena katika maneno ya chini, lakini kuna munasaba wa maneno ya Ibn Uthaymeen katika tafsiri ya aya hii. Anasema ai dhakara Allah, kwa maana akamtaja Allah tabaraka wa taala. Akasema liannahu yantiqu fihi bismillahi fayaqulu mathalan, kiasi ambacho mtu huyu atakuwa anatamka dhikri ya Allah. Kwa mfano akawa anasema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, fayadhkuru isma Allahi wa yani aidan dhikru isma Allahi taala bitaabudi lahu. Ibn Uthaymeen ametafsiri maana wa dhakara isma rabbihi kwa maana ngapi? Mbili. Kwa maana dhikri hii mashuhuri almaruf almahud, lakini pia akasema dhikri kwa maana ataabudu lillah. Kwa maana aya hii, kwa maana haya Ibn Uthaymeen, wa dhakara isma rabbihi fasalla, akawa amefanya dhikri ya Mola wake kama vile kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, astaghfirullah, halafu akaambatanisha na ibada za swala. Maana nyingine kwa mujibu wa Ibn Uthaymeen, yani wa dhakara isma rabbihi, akawa anafanya ibada za Allah Mola wake ambazo zimekusanya ibada hizo na dhikri ya Allah tabaraka wa taala, halafu akaambatanisha na ibada ya swala. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo dhikrullah kwa tafsiri ya pili ya Ibn Uthaymeen inakusanya ibada zote nyinginezo, akafanya ibada nyinginezo za Allah pamoja na ibada nini ya swala. Tumeelewana vizuri hapo? Akasema al-Imam Ibn Uthaymeen, lakini sahih. Kabla hapo akasema kuna watu katika ahlul ilmi wametaja dhikri hii ya Allah tabaraka wa taala. Wa ala hadha qala ba'du alulama wa dhakara isma rabbih, yani alkhatib yawm aljumaa. Baadhi ya ahlul ilmi kwenye tafsiri wametaja aya hii kwa kusema wa dhakara isma rabbih fasalla, anakusudiwa hapa khatibu katika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo neno la Allah wa dhakara isma rabbih, akataja jina la Allah mola wake, ni khatibu anapotoa hutuba siku ya Ijumaa. Fasalla, akaswalisha swala ya Ijumaa. Umeeleweka vizuri tafsiri hiyo? Miongoni mwa tafsiri zilizotajwa kwenye aya hii. Tuelewana? Akasema tena Al-Allama Ibn Uthaymeen, fahadhihi al-aya tashmalu kulla as-salawat allati yasbiquha dhikr, aya hii inakusanya swala zozote ambazo zinatangulizwa na Khutba zinatangulizwa na wadhi, kama alivyosema Al-Allama Saadi, tafsiri ambayo tutakuja kuinukuu baada ya hapo. Ameitaja kwa maana kuikosoa kwamba aya haina maana hiyo peke yake. Wadhi ya ikhwan. Tayib, mpaka pale aliposema lianna al-insan, kabla maneno hayo akasema lakini sahih annaha a'ammu min dhalik, lakini kauli iliyo sahihi aya hii inakusanya zaidi kuliko hivyo. Wa anna almurada bihi kullu dhikrin lismi llahi azza wa jalla, muradi wa aya hii ni kila dhikri ya kumtaja Allah aliyetukuka. Ai kullama dhakara linsanu isma llahi, kila mwanadamu atakapotaja jina la Allah, ittaadha wa aqbala ila llahi wa salla, akapata wadhi kwa kutaja jina lile, akamwelekea Allah subhana, halafu akasali, itakuwa imeingia kwenye aya hii. Naeleweka vizuri? Akasema Al-Allama Saadi katika maelezo yake ndani ya aya hii pale aliposema wa amma man fassara qawlahu, ama yule aliyofasiri kauli ya Allah tabaraka wa taala, tazakka qad aflaha man tazakka, ama wale waliofasiri kalima hii, yani akhraja zakata alfitri, kwa maana tazaka, akatoa zaka ya fitri, sawa. Halafu akasema wa dhakara sma rabbihi fasalla, akalitaja jina la Mola wake alafu akasali, annahu salata al-idi, kwamba dhikri ya jina la Allah hapa ni khutba kabla ya Idi. Fasalla, swala inakusudia hapo ni salata al-idi. Anasema al-Allama Saadi, fa innahu, hakika ya tafsiri hiyo, wa in kana dakhilan fi lafdhi, japokuwa inaingia kwenye tamko hili, lakin wa baadhu juziyatihi, pia inashiriki katika baadhi ya vipengele vya aya hizi, falaisa huwa almaana wahdahu, hiyo sio maana pekee kwenye aya hii. Yani mwisho wa maneno hayo ina maana inajuzu kufasiri kwa maana hiyo. Qad aflaha man tazakka, amefaulu yule aliyojitakasa kwa kutoa zakata alfitri. Wa dhakara sma rabbihi, akatoa khutba ya swala ya Idi au akahudhuria khutba swala ya Idi, fasalla, na akaswali swala ya Idi. Inajuzu tafsiri hii, na inajuzu tafsiri qad aflaha man tazakka, amefaulu yule aliyojitakasa, kwa maana akaenda kusafisha mwili wake kwa lengo la kujiandaa na swala. Sawa. Kama ni khatibu akaenda kupanda membari Ijumaa akatoa khutba. Kama sio ni khatibu akaenda kusikiliza khutba, fasalla, akaswali swala ya Ijumaa, inaingia pia. Tuelewana vizuri? Au qad aflaha man tazakka, kafaulu yule aliyojitakasa kwenye haki ya Allah, kwenye haki ya Mtume, kwenye haki ya Waislamu wenzake. Wa dhakara sma rabbihi, akawa anafanya dhikri ya jina Mola wake kwa ajili ya kutakasa moyo wake na kuandaa. Fasalla, ikamwepesishia hali hiyo kudumu katika ibada za swala. Hii nayo ni tafsiri iliyoenea zaidi maana hizo zote kuliko zile tafsiri mbili zilizotangulia. Maana haya itakuwa imeeleweka sasa ya Aba Abdullah kifasiri ya hii tafsiri kwa maana hizi, tafsiri kavukavu. Qad aflaha man tazaka, amefaulu yule aliyojitakasa. Wa dhakara sma rabbihi fasalla, akalitaja jina la Mola wake akasali. Bahari aliambiwa, Bahari yule khariji katika makhawariji, kijana mmoja aitwa Bahari, alipofasiri hivyo akaambia, mbona tafsiri yako kavukavu haingii ndani? Akajibu nini? Akafungua msahafu akaambia, ingia ingia, natuletea unafiki hapo bwana. Sio maalaza kapotelea wapi bana? Ni kweli tafsiri ni kavu, kwa maneno makavu makavu kama hiyo, kama hivyo. Hiyo sio tafsiri, hiyo ni tarjuma kwenye lugha ya Kiarabu umetoka kwenye lugha ya Kiswahili. Akasema Allah tabaraka wa taala, bal tu'thiruna alhayata dunya, ai isipokuwa nyinyi mnatanguliza zaidi maisha ya dunia. Ai tuqaddimuna, mnatanguliza maisha hayo Ala al-akhira, dhidi ya akhira. Watakhtaruna naimaha almunghas, na nyinyi mnatanguliza neema za dunia zenye kuporomoka. Sawa, majani ya miti yanapodondoka mnasemaje Kiswahili? Na yamepukutika. Almunghasa ni kupukutika, mnapupia maisha ya dunia yenye kupukutika. Almukaddar, tena machafu. Azail, yenye kuondoka. Ala alakhira, mnafanya hivyo dhidi ya akhira ambayo ni yenye kubaki. Elewana? Wal akhiratu, na akhira, khairun, ni bora zaidi, wa abqa, tena ni yenye kubaki. Anasema Al-Allama Saadi, khairun min ad-dunya, akhira ni bora zaidi kuliko dunia. Fi kulli wasfin matlubin, katika kila sifa nzuri yenye kuhitajika. Wa abqa, pia akhira ni yenye kubaki. Likauniha daru khuldin wa baqain, baada ya kuwa akhira ni nyumba ya milele tena yenye kubaki. Wa dunia daru fania au daru fana, na dunia ni nyumba yenye kuisha tena yenye kuondoka isiyobakia. Umeeleweka vizuri ikhwani? Akasema Al-Allama Saadi, falmuminu al-aqil, muumini mwenye akili, la yakhtaru al-arda, muumini mwenye akili hachagui kilichokuwa duni, ala al-ajwad, dhidi ya kile kilichokuwa kizuri, wala yabiu ladhata saa, wala hanui ladha za muda mchache, bitaraha al-abad, kwa raha zenye kudumu milele. Fahubu dunya wa ithariha, kuipenda dunia na kuitanguliza dunia, ala al-akhira, dhidi ya akhira, ra'su kullu khatia au ra'su kulli khatia, hicho ndiyo kichwa cha makosa yote. Makosa yote walionao wanadamu ni kule kuitanguliza dunia na kuihukumu kwamba ni yenye kubakia kwao na neema zake. Haya ndio makosa au ndio mlango wa kumtia mwanadamu kwenye makosa yote ya dunia anayofanya. Kinyume chake, salama ipo kwa kila yule ambaye anaithamini dunia katika sura kuwa ni sehemu ya kupita tu, na baada ya hapo kuna masuul na kuna maisha ya kudumu ambayo ni ya akhira. Tuelewana vizuri? Pana maneno mazuri ya Al-Allama Ibn Uthaymeen kwenye aya hizi na ujumla wa Qur'ani na Sunna umekuja kueleza dunia dhidi ya akhira kwa hali ya uduni mno. Ibn Uthaymeen ameieleza hii dunia, chimbuko lake neno dunia ni nini, na ndiyo maana ikapewa jina hilo. Tuelewana vizuri? Haya tutakuja kuanza nayo inshallah kwenye darasa ijayo. Tutaanza na maneno ya Ibn Uthaymeen inshallah, alafu tutamalizia sehemu iliyobaki ya sura. Naam habibi. Jana umetukosesha swala yote. Sasa leo tumejifunza kidogo. Subhanaka Allahumma. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kufanya jamiu aljamu, kufanya aljamu baina aladilla. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, zile adilla ambazo zina dhahiri ya taarud, Al-Hafidh anatokaga na matokeo mazuri sana katika kuunganisha hizo dalili, na zote zinafanya kazi na inatolewa kauli ambayo inagusa kwenye dalili zote ambazo zinaonekana ni mutaharib. Na al-Imam Tahawi ameandika kitabu Mushkilul Athar, sawa? Naam, kitabu cha kuondoa zile athari ambazo zinaonekana kama zina dhahiri ya ishkali, sawa? Akazikusanya afa akazitolea makhraj, kazi imefanya kazi zote na kauli ikawa ni moja kwenye dalili zote, sawa? Kinaitwa Mushkil al-Athar au unaweza kaita Maani al-Athar, Maani al-Athar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim.
Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mnafanya haya yote ya makosa, sababu inawapelekeeni mnayafanya hayo. Nyinyi mna tatizo la kuyatanguliza maisha ya dunia, mkaweka mbele zaidi maisha ya dunia, hali ya kuwa akhira ni bora zaidi tena yenye kubaki. Tunaona vizuri? Anasema Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir Saadi rahimahullahu ta'ala, bal ay tuqaddimunaha ala al-akhirah. Naam,
Shapita hapo kwenye inna hadha.
inna hadha, katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, inna hadha, hakika ya haya yote ambayo tumeyaeleza katika mawaidha yaliyokuwa makubwa na maonyo yenye kufika katika moyo pamoja na bishara zinazovutia katika kutenda matendo mema, haya yote anasema Al-Allama Abdurrahman bin Nasir Saadi, almadhkuru lakum fi hadhihi sura almubaraka, haya yote yaliyotajwa kwenu nyinyi katika sura hii yenye baraka, min alawamiri alhasana, katika maamrisho yaliyokuwa mazuri, wal akhbari almustahsana, na masimulizi yenye kuleta uzuri, la fi suhufi alula, haya yote yanapatikana hata kwenye vitabu vya mwanzo vya wale waliotangulia katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema suhufi Ibrahima wa Musa, kama vile vitabu vya Ibrahim na vitabu vya Musa. Anasema Al-Allama Saadi, alladhaini huma ashrafu almursalin, hawa Ibrahim na Musa ambao wao ni katika wabora kabisa miongoni mwa mitume aliyowatuma Allah tabaraka wa taala baada Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ni mitume bora, lakini baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa ujumla hawa ni watatu na idadi yao wapo watano ambao wanaitwa ulul azmi min ar-rusul, katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, fanya subira Muhammad kama walivyofanya subira ulul azmi min ar-rusul. Sawa, katika sura gani? Shura, Dukhani au Shura au mwishoni mwa Ahqaf? Mwishoni mwa Ahqaf. Haya, ukimaliza sura Ahqaf, sura inayofuata kwa utaratibu wa msahafu ni nini?
Muhammad
Ahqaf, ukimaliza kuja Muhammad.
juzu ya 30.
Jalia sura ya kwanza kwenye juzuu hiyo ya Ahqaf. Ukitoka hiyo sura ya kwanza kwenye juzuu inayofuata ni sura Shura, sio? Ndani ya sura Shura wametajwa hao ulul azmi na rusul. Sawa? Sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Ibrahima wa kwanza, walladhi awhayna ilaika Muhammad wa pili, wama wasaina bihi Nuha wa Musa wa Isa an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Watano tayari wametimia. Sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha, ma wasaina bihi Nuha wa kwanza huyo, walladhi awhayna ilaika wa pili Muhammad, wama wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, watano hao, anaqimu dina wala tatafarraqu fihi. Hao ndio ulul azmi min ar-rusul. Hapa wametajwa watatu miongoni mwao, Musa alayhi salam ambaye ni kalimullah, Ibrahimu alayhi salam ambaye ni khalilullah, akatajwa na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ambaye ndiyo kiongozi wa mitume wote. Tupo pamoja hapo? Tayeb. Haya maelezo yaliyotajwa yametanguliwa kutajwa maelezo haya hata kwenye vitabu vya mwanzo. Fahadhihi awamiru fi kulli sharia, maamrisho haya yapo katika sheria zote. Likauniha Aidatun ila masalihi daraini, baada ya kuwa mawaidha yaliyotajwa ndani ya sura hii pamoja na maamrisho yaliyotajwa ndani ya sura hii pamoja na makatazo yaliyoelezwa ndani ya sura hii yamekusanya ndani yake maslahi ya waja katika dunia yao na katika akhira yao. Wahiya masalihu fi kulli zamanin wa makani, fi kulli zamanin wa makani. Haya ni maslaha ambayo yanamnufaisha mwanadamu katika kila wakati na katika kila sehemu. Walillahi alhamdu, na Allah ndio mwenye kuhimidiwa katika kuonyesha wanadamu mionyesho kama hii, ili aangamie mwenye kuangamia kwa uwazi, na ikitokea atakuwa hai katika imani, yule atakayekuwa hai basi awe hai kwa uwazi. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, yeye anasema katika maneno haya, ai ma dhukira fi kauni linsani, hakika ya haya yaliyotajwa, inna fi dhalika au inna hadha la fi suhufi lula, hakika haya yapo kwenye vitabu vya mwanzo. Ibn Uthaymeen kwa mtazamo wake anasema ai ma dhukira min kauni linsani, haya yaliyotajwa kuwa hali ya mwanadamu, yuathiru lhayata dunya ala lakhira, ana desturi ya kupendelea maisha ya dunia kuliko maisha ya akhira. Wa yansa lakhira, na ana desturi ya kusahau sana akhira. Maneno haya wakadhalika, na vile vile ma tadammanathu layatu min almawaidhi, na yale yaliyokusanywa na aya hizi katika mawaidha, la fi suhfi lula, tabia ya kuwaonya watu madhara ya kutanguliza kupenda dunia pamoja na mawaidha ya kuwakumbusha watu akhera ni bora. Haya yametangulia kuanzia kutoka kwenye vitabu vya mwanzo. Ai asabiqatu ala hadhihi lumma, vitabu vyote vilivyotangulia kabla vitabu vya kitabu cha umma huu Qur'ani, Suhufi Ibrahima wa Musa. Akasema Al-Allama Ibn Uthaymeen, wa hiya suhufu jaa biha Ibrahimu wa Musa alayhim assalatu wassalam. Hizi ni kurasa ambazo alikuja nazo Ibrahimu na Musa. Wa fiha min almawaidhi ma talinu bihi alqulub, ndani ya suhufu hizo pametajwa mawaidha yenye lengo ya kulainisha nyoyo za waja, wa tuslihu bihi alahwal, na mawaidha hayo yana wakiyafanyia kazi waja yatatengeneza hali zao. Nasal Allah taala an yajalana mimman utiya fi dunya hasana. Akamalizia kwa kusema tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie sisi tuwe miongoni mwa wale watu ambao wamepewa dunia katika vile vilivyokuwa vizuri ndani ya dunia, wa fil akhirati hasana, na pia wamepewa akhira vile vilivyokuwa vizuri, wakina adhaba nar, na Allah tukinge kutokana na adhabu ya moto. Tumeelewana vizuri ikhwani? Hapa tutakuwa tumemaliza suratu Al-A'la. Tumeelewana vizuri, lakini pana nukta ya kiakida kwenye maneno haya, pana nukta ya kiakida kwenye maneno haya. Nao ni hivi, katika usulu sunna au usulu imani sita, alimanu bilkutub, sio
Naam.
katika alimanu bilkutubi, hivi vitabu tunavyoviamini, Suhufi Ibrahim wa Musa vipo? Ulizinduka na hilo au ndio kwanza unazinduka sasa? Unazinduka sasa. Sasa katika milango ya aqida, Ahlu sunna wanapotaja alimanu bilkutubi wanasema hivi, tunaviamini vile vilivyotajwa kwa majina yake kama vilivyo, na tunaviamini vile vilivyotajwa kwa sifa zake kama vilivyo. Yani hapa umetoka na faida nyingine mpya kiimani, kwamba katika mwongozo na kurasa alizokuja nazo Ibrahim na Musa palikuwa pana mawaidha ndani yake na makemeo ya kupenda dunia. Kwa hiyo imani yako ya kuamini vitabu vya Allah umeongeza tena daftari jingine, sawa, ambayo alikuwepo kabla hapa. Imani yako ya kuamini vitabu vya Allah ilikuwa bado haijajengeka vizuri. Tumeelewana vizuri hii nukta. Nukta nyingine, tukisema suhufi Ibrahima wa Musa, Ibrahim tunajua hana kitabu, Musa tunajua na Taurati. Je, suhufu za Musa na Taurati ya Musa ni kitu kimoja? Usiseme mpaka una dalili, kwa sababu milango ya akida hii. Kama una dalili ulize. Tuelewana vizuri? Katika akida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ni kuthibitisha lile ambalo amelithibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyolithibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuleta maelezo kutafuta tafuta undani. Tunasema Musa alipewa Taurati, Musa akapewa suhuf. Na wala ipingani. Mbona Muhammad ana Qur'ani na Sunna? Au sunna kwake hakupewa na Allah? Wanazzalna alayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Kam tanzil? Wanazzalna alayka dhikra, tanzili ya kwanza hiyo. Litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tanzili ya pili. Zote ni Qur'ani hizo. Tuelewana? Mtume amepewa kitabu kingine sunna, na dalili yake ni kiko wapi? Alipewa mamlaka sunna hii kutamka kwa kinywa chake, na ikatoka Bukhari, Muslim, Abu Daudi, Tirmidhi, kutoka kwenye kinywa chake, lakini amepewa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunaamini Qur'ani ya Mtume Muhammad pamoja na sunna za Mtume Muhammad, vyote vinatoka kwa Allah. Wazi. Falamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bi'sa ma khalaftumuni a'ajiltum amra rabbikum wa akhadha al-alwaha. Zipi hizo? Akaokota zile lawh. Zipi hizo? Haina. Wa fi nuskhatiha huda, katika maelezo yaliyopo ndani ya hizo alwah kuna mwongozo pia. Ni Taurati hiyo. Tunaona vizuri? Vitabu vipo vingi. Wapi ikhwan? Tayeb. Allah ta'ala a'lam. Leo kuna darasa jamani. Kwa kesho kuna darasa sio? Ah.